Si kwa akili zetu, ni kwa sababu tu ya wewe umetupa neema ya upendeleo ambayo hatukustahili. Wako watu wengi ambao walihitaji kuwepo kwenye hali kama hii, kwenye maombi kama haya, kwenye mfungo huu, kwenye neno kama hili, lakini hawana nafasi, na wengine wamejikatia tamaa, hawajui ni wapi ambapo wanaweza wakashiriki wakapata faraja kama hii. Lakini sisi tunasema ni asante kwa neema ya pekee uliotujalia kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako na kutiana moyo na kujengana, na hata kwa ajili ya kutafuta nguvu za kiroho kwa ajili ya uhusiano kati yetu na wewe. Tunajua shetani hafurahii kwa hili na analitazama kwa vibaya sana, lakini tunaamini ya kwamba wewe umesema mahali popote tutakapokuwepo utatuhifadhi, utatubariki, utatukinga, utatutetea, utatutangulia, wala hutatuacha. Hivyo madhabahu hii naiweka mikononi mwako wakfu sasa. Tunapoenda kusikiliza maneno yako matakatifu, tunahitaji kuvua kwa Roho Mtakatifu kazidi kuzungumza na sisi, ukatengeneze nafsi zetu, ukatengeneze ufahamu wetu, ukatengeneze masikio yetu ya kiroho, tusiwe wasikiaji na wapitaji, bali tu wasikiaji na watendaji. Neno lako likafanyike daraja na chemichemi kwenye maisha yetu. Tazama, ndiposa tunaalika uongozi wa Roho Mtakatifu na kuzima mishale na satelaiti za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Nami unitumie kama upendavyo, si kama mimi nipendavyo, kwa sababu pasipo wewe mimi si kitu, bali Roho Mtakatifu akiwa ndani mwangu. Umesema Roho Mtakatifu ni mwalimu na atatuelekeza yote yatupasayo kuyafanya. Katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini, amen.
Amen.
Amina. Amen, amen.
Amen. Basi mimi nimeisha shukuru kwamba tunamshukuru Kristo, tumekuwa pamoja toka wakati ule wa maombi wa saa 9. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Na pia namshukuru Bwana Yesu kwa neema hii aliyonijalia kusimama mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza au kushirikishana neno la Mungu. Ni wengi wanaotamani kuwa na nafasi kama hizi, lakini hawako nazo. Lakini kuna watu wana umri kama wangu, lakini hawajapata neema na upendeleo kama huu na ufahamu kama huu wa kumjua Bwana Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yao. Na sisi sote pia, bali nafasi kama hizi wao wamezitumia kwenye anasa za dunia, wanatumikishwa, wako TikTok kwa mambo yasiyofaa, wako YouTube kwa mambo yasiyofaa, wakitafuta contact, lakini sisi tunatafuta ufalme wa Kristo, tunatafuta mambo yajayo, uraia ujao, kwa ajili ya namna ya kuingia na kuishi. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Bwana Yesu kwa neema ya pekee hii. Na wewe uliyefika mahali hapa, haujafika hapa kwa hasara, umefika
Hallelujah.
na kusudi ili wewe ufike mahali hapa. Kuna sehemu utajengwa, kuna sehemu utabarikiwa, kuna sehemu utatiwa nguvu, kuna sehemu utainuliwa mahali palipokuwa panataka kufa. Kwa hiyo kusudi la Mungu kutuweka mahali hapa ni kubwa mno kuliko tufikiriavyo. Mimi niseme tu kwamba nimeshare na nyinyi wakati fulani neno la Mungu kwenye maandiko, lakini pia nikashare na nyinyi kwenye voice, kwenye sauti, katika kitabu kile cha nabii Yeremia sura ile ya 51 na mstari wake wa 20 hadi 22. Nilishare kwa namna hii kwamba katika wakati huu tunafanya maombi, tujitahidi kutumia maandiko. Jitahidi kutumia andiko. Kuna maandiko hilo ni moja tu nililotumia pale, tulishapa nafikiri tumeliona. Jitahidi kutumia chochote unachokipiga, chochote unachokifanya. Najua sote tunafanya na baadhi tuna tofauti, tuna ile rika sijui ndio nini, umri, wakati wa kuwepo kwenye wokovu. Kwa hiyo najua wengi tunafahamu vizuri, lakini neno la Mungu ni jipya kila itwapo leo. Kwa hiyo nipende niseme kukumbushia kwamba tumia andiko, tumia neno kwenye kupigana. Bwana Yesu ana maombi yale yaliyoambatanishwa na Roho Mtakatifu na jina la Yesu na andiko. Hayo ndiyo maombi yanayomtisha Ibilisi. Hayo ndiyo maombi yanayomfanya Ibilisi afyate mkia. Hayo ndiyo maombi ambayo shetani akiyasikia anaachilia malango yanapenya. Hayo ndiyo maombi yaliyo na moto, sio maombi makavu.
Kwa hiyo hicho ni kusii tu kwamba tumia neno, tumia neno. Tulishawahi kurudia na kurudia. Hiki ni kitabu ambacho kina mistari mitatu tu. Pale kuna pointi ambazo zipo, nimezichambua pale nikaziweka kwa mbalimbali, lakini ni maandiko, sio maneno yangu. Lakini tumia neno kwenye maneno hayo, hata kama sio haya, kuna maandiko mengi yanayohusika kwa ajili ya maombi ya vita, kwa ajili ya maombi ya ukombozi. Neno lina, andiko linaua, andiko linauisha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amen.
Amina, amina.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya utangulizi ambao nilishiriki na ile asubuhi kama muda wa saa ilikuwa sijui ni kwenye, ilikuwa ni muda kidogo ulikuwa umeondoka ondoka kwenye ilikuwa sio asubuhi, kumbe ni saa 7:12 ilikuwa sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mzuri tu, dakika 33 hapo. Lakini ujumbe wetu wa leo ambao napenda kushiriki na nyinyi ni kwamba ili uweze kupata nguvu za kiroho popote pale ulipo Mkristo au msafiri wa kwenda mbinguni, ili uweze kuwa na nguvu za kiroho ni lazima uwe na tabia ya kuwa katika maombi. Ili uweze kuwa na nguvu za kiroho, uweze kupanda viwango na kile ambacho Roho Mtakatifu aliwekwa kwako kwa ajili ya kufanya, au nitumie lugha ipi, kile ambacho talanta ile ambayo umepewa na Roho Mtakatifu na Bwana Yesu na muumbaji wako, ili iweze kufichuka na kufanya kazi, lazima ujenge tabia ya maombi. Lazima ujenge tabia ya kuwa na maombi. Na ili uweze kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu zaidi au sauti ya Mungu muumbaji vizuri,
Haleluya. Asante Yesu Kristo.
sorry kidogo, ili uweze kuwa na kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, uweze kusikia Roho Mtakatifu akizungumza au manyunyu ya baraka, manyunyu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, manyunyu ama uwepo wa Roho Mtakatifu, lazima uwe na tabia ya maombi.
Haleluya.
Na maombi hayo ni lazima yawe yakitembea kwa njia ya kimaandiko, kwa njia ya kineno, kwa njia ya neno. Lakini pia lazima uanze kutabiri vitu, lazima uanze kujitamkia vitu, kujinenea vitu kwenye maisha yako katika wakati wa maombi. Mahali ambapo utajinenea vitu vifanyike ni wakati wa maombi, ni wakati uko na muda wa faragha, ni wakati una muda wa faragha kuhusu Kristo. Akili zako umezitoa kwenye ulimwengu, umezitoa kwenye miundombinu ya kimaisha, umejitoa kwenye miundombinu ya kifamilia, umeziweka kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Hapo ndipo unaweza kujinenea, hapo ndipo unaweza ukatumia lugha nyingine nyepesi kujitamkia unabii kwenye maisha yako. Lakini hivyo vyote lazima umejenga mazingira ya kuwa na maombi. Lakini pamoja na njia ya kuwa na maombi haya, ili tabia ijengeke na kufanya kazi, ni pale utakapojikana nafsi yako, utakapojikana nafsi yako, utakapoyakanusha macho yako, yatakapoweza kutosheka ama kuridhika, na akili yako ipate kutuliza ama kutulizana katika mazingira na maamuzi uliyo nayo. Maana yake nini hapa? Akili yako ilizike na kile ambacho umefanyia maamuzi. Kama ni kumfuata Kristo, umfuate sawa sawa. Macho yako yalizike na mambo yaliyoko duniani, uyaone kama ni kawaida. Neno la Mungu linasema, Paulo anazungumza akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, ninayahesabu yale yaliyokuwa faida kwangu kama mavi. Anazungumza hivyo hivyo, uyahesabu kana kwamba hayana faida, lakini alikwamba unafahamu hapa kuna faida. Kadhalika kwamba unaelewa kabisa jambo hili nikilifanya linaweza kunipa manufaa makubwa, lakini ulione kama halina maana, ulione kama halina faida, ulione kama halifai.
Umwambie Yesu akukatie kiu ama shauku ya hicho kitu ambacho kinataka kuchukua nafasi kwenye maisha yako. Hapo ndipo sasa utapata nguvu za kiroho. Hapo ndipo sasa utapata uwezo wa kukua kiroho, uwezo wa kuwa na umri wenye ufahamu wa kipekee kuhusu elimu imuhusuyo Roho Mtakatifu ama Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amen. Amina.
Maana yake tujitenge, tujitenge na dhambi. Tujitenge, tujitenge na dhambi. Tujitenge, tujitenge na mapokeo. Tujitenge, tujitenge na asili ambazo sio nzuri katika ulimwengu wa kiroho, zinazoweza kuathiri maisha yetu ya uchaji wa utakatifu. Hakuna sehemu yoyote ambayo tunaweza tukaiweka kuwa rasmi kwamba ukifika pale utakuwa umetakasika, utapata nguvu za kiroho. Hapana, ni wale watu, mtumishi wa eneo hilo, mtumishi wa madhabahu hiyo ajikane na kutambua haswa ni nani anayemtumikia na ni kwa nini anamtumikia. Ndipo tunaenda kukutana na uso wa Roho Mtakatifu, ndipo tunaenda kukutana na nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo tunaenda kukutana na ukuaji wa kiroho ulio sahihi. Kama Tanzania tulivyozoea, tunatajaga sehemu moja EAGT, lakini tunaelewa EAGT kirefu chake ni nini? Evangelistic sijui ni nani nani Assemblies. Unaona? Sasa lakini kumbe katiba na uwezo na mamlaka na nguvu na kipawa vinatoka katika maamuzi ya kumpokea Kristo, maamuzi ya kumwishi Kristo, maamuzi ya kujisalimisha nafsi yako kwa ajili ya ufalme wa Kristo ulio wa kweli na kuachana na dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na hapo ndipo sasa hata tukiwa kwenye mfungo tunapoweza kupata mrejesho. Tutumie neno mrejesho ama majibu kwa Kiswahili chepesi. Hapo ndipo tukitoka kwenye mfungo tukapata majibu ya mfungo wetu tuliojitabisha, majibu ya mfungo wetu tulioweza kujikana, tukawaambia ndugu zetu wa kiume, leo mimi niko hapa, nimejikana, nataka kumtumikia Mungu, nataka kuzungumza na Mungu, ni muda wangu mwafaka ambao nimeutenga kwa ajili ya kuzungumza na Mungu, kwa ajili ya kutaka kusikia mausia ya mwaka huu, kutembea na Kristo, kutembea na uongozi wa Roho Mtakatifu. Nataka kuona dira ya maisha yetu ya kifamilia, dira ya maisha yetu ya kindoa, dira ya maisha yetu ya kiuchumi ikifuatana na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na yeye anajikana. Unajua umempigisha maombi bila wewe kujua kama na yeye umeisha muingiza kwenye maombi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amina.
Wale walio na waume, msiseme kwamba eti hawajaingia kwenye maombi. Wako kwenye maombi kwa njia ya ulimwengu wa roho, hata kama wanakula, lakini wameshaingizwa kwenye maombi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa na mtu akiliharibu hilo hekalu, na yeye ataharibiwa zaidi. Kwa hiyo hawa viumbe wana wao wameingia kwenye mfungo. Kaza buti, kazana kabisa, taja na jina la hilo kiumbe wakati umezama sana kwenye maneno magumu yale ambayo unaona ni kama hayajawezekana. Huu ndio wakati wa kuweza kumwambia Roho Mtakatifu atende kitu mahali pale. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hivi
Amena.
leo nimeingia kiinjilisti, sio kiwalimu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amena.
Kama pendani, tunataka kwenda kusoma kwenye kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wake wa 16 hadi wa 18. Karibu. Maombi ni njia ya kujenga uhusiano wetu na Mungu. Tuende kusoma pale. Mwepesi, karibu. Aliye na Biblia Adela huwa na kipawa hiki, lakini naamini wote tunavyo. Na nisijui ni Adela ya Ana. Au Adela, basi soma.
Mungu ameisha kuona mahali pale.
Shukrani, dada Ndela, wote, Mama Maria Bati, Biblia imesema.
Wathesalonike ngapi basi?
Haya, Tesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 16 mpaka wa 18.
Ndiyo. 16 mpaka 18.
Ndiyo, furahia siku zote.
Furahia siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen.
Msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Amen. Kwani tunajifunza nini kwenye andiko hili? Hapa ni mazingira ambayo Mtume Paulo anazungumza na kanisa hili akiliambia linapaswa kuwa na furaha katika siku zao zote, lakini linapaswa kuwa kudumu kwenye maombi. Lakini pamoja na kudumu kwenye maombi kuna changamoto. Nataka nikwambie, sijui kama unalielewa hili jambo, na utalielewa tu hata kama sio leo. Unapokuwa kwenye maombi, kwenye mfungo wa maombi usio wa unafiki. Kuna watu ni wanafiki kwenye maombi. Kuna watu ni wanafiki kwenye maombi. Na ndio maana nikawaambia wakati tunafanya maombi, nilimsihi Roho Mtakatifu kwamba naomba unipe kibali kwenye hili kusanyiko, nipate kufahamu kila mmoja jinsi alivyo kwenye swala la maombi na mambo mengine. Niliona kwenye maombi hasa eneo hilo watu wamefeli. Nilifunuliwa. Lakini jambo jingine, sijui kama nimeanza kulisema Mungu hivyo hivyo. Lakini jambo jingine ni zaka. Kwenye kundi hili watu si waaminifu kwenye maombi, lakini pia kwenye zaka wengi si waaminifu. Ndio mambo ambayo nilifunuliwa kwenye kundi hili. Lakini kitu cha pili, cha tatu, wengi wana shida kwenye ndoa. Asilimia 90 na 1% yani sijui ina shida kubwa. Lakini tunahitaji kumwomba Mungu ni wa rehema, atatusaidia. Ila usichukie wala usitoke kwenye kundi. Unapokuwa mtu anayeitwa mchungaji, anapokuwa anaongoza kundi, anamsihi Roho Mtakatifu ampe hekima kwenye kundi, lakini pia anamsihi Roho Mtakatifu ampe macho ya rohoni taji ya kila kondoo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atusaidie. Usitoke kwenye kundi kwamba umeambiwa ukweli, na watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Na ndio maana tukasema basi tuwe na mfungo mdogo ili watu wote waingie kwenye mfungo, wasiingie kwenye laana. Basi tunaendelea hapo hapo, tumehama. Kwa nini tunazungumza hapa? Unapokuwa kwenye maombi, naomba uelewe kitu hiki, ndio ilikuwa point hapo. Pengine Roho Mtakatifu anavileta. Ni kwa sababu tu ya Roho Mtakatifu huwa sifundishi hivyo hapa, huwa nafundisha taratibu. Unapokuwa kwenye maombi, uelewe uko kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo Mtume Paulo analiambia kanisa hili, shukuruni kwa kila jambo. Unapotoka kwenye maombi, usishangae kuona vitu vinaleta shida. Usishangae kuona unakutana na misukosuko. Hata Yesu alipotoka kwenye maombi, ndipo alikutana na majaribu. Kwa unapoingia kwenye maombi, umetangaza vita, umetangaza uadui, umechagua mapambano kati ya Kristo, unamfitinisha shetani, shetani na Kristo, hivyo umetangaza uadui. Sasa katika eneo hili Mtume Paulo anazungumza, roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo sikuogopeshi, lakini nakupa tahadhari kwamba chochote unachokiona usihuzunike unapokuwa unatoka kwenye maombi. Usihuzunike au usilaumu laumu, hapana. Na hata kama hujaingia kwenye maombi, acha kuhuzunika, acha kuingiza huzuni sana, acha kulaumu. Unapolaumu, unapohuzunika, umetoa nafasi ya pekee ya kodi za kumwingiza shetani kwenye nafasi yako, kwenye maisha yako ya kiroho. Shetani ili aweze kumwingia mtu mmoja, anatafuta kumfarakanisha. Anaweza kumpa kinywa cha hasira, anaweza kumpa kinywa cha maneno ya mkato mkato, shortcut. Anaongea na mtu, neno linakuwa ni la mkato ambalo linamuumiza yule mtu, linamfanya aje juu ama anyong'onyee kabisa. Hivyo ndivyo anavyoweza kupata kodi za kuskani kuingia kwa huyu mtu. Haingiagi hivi hivi mpaka apate sababu, mpaka apate mlango wa kupenyea.
Anasema kwenye kitabu kile cha Injili ya Mathayo 5 mstari wa 12, 12 mstari wa 43, pepo mtokapo mtu hupitia mahali pasipokuwa na maji, lakini huenda huzunguka zunguka huko asipate mahali pa kukaa. Baadaye husema, nitarudi kuja kuiangalia nyumba yangu kama imefyagiwa na kupambwa na kuachwa tupu. Ndipo huenda uchukua wale mapepo maovu kuliko yeye, umuingia. Anakujaje kuitazama? Anaweza akaja akakukuta iko sawa, lakini akakuingizia hasira, akakuingizia vitu fulani, akakuingizia mazungumzo, akakuingizia vitu ambavyo havitakuwa na maana kwa kwenye ufalme wa Kristo. Unavishika. Anaweza akatumia mtoto, anaweza akatumia mume, anaweza akatumia wafanyakazi wenzako, anaweza akatumia hata simu, fikira. Sasa basi, kwa nini tunajifunza kwenye kitabu hiki? Unapokuwa kwenye maombi, jenga tabia ya kushukuru. Utaumizwa, na najua hilo, utaumizwa, lakini kuna kitu kitakukwaza, usilaumu wala usihuzunike. Shukuru kwa kila jambo mpaka utoke kwenye maombi. Lakini pia hata utakapokuwa hauko kwenye mfungo, tambua kwamba kuna signal ambazo shetani huwa anazitumia, haswa ni kutumia kinywa chako kulaumu, wakati mwingine kuhuzunika na kadhalika. Kwa hiyo ili upate nguvu za kiroho lazima utengeneze njia ya mahusiano na Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina. Amen.
Hapa najua kuna changamoto za maisha, hata mimi nakutana nazo. Tena sisi ndo tuko na shida zaidi. Sisi ndo tuna changamoto zaidi. Shetani huzunguka kwa lisali, yani ni kama madakika 10 na kadhaa au lisaa, anaweza kazunguka hata mara 19 na zaidi. Kuna masaa ambayo shetani anazunguka kwa muumini na kwa mchungaji. Sasa huwa kuna namna nyingi ya kuweza kukatisha tamaa, huwa kuna namna nyingi ya kuweza kuvunjwa moyo ili ulaumu. Wakati mwingine shetani anaweza akatumia kwa mchungaji, washirika wasifike kanisani hata Jumapili, akafika mmoja, ili ulaumu tu, kila mtu. Hasa washirika, nimefundisha we maneno mazuri, ni maombi, kujisimamia, ndani ya wajaje ibadani. Tayari shetani anapata kodi za kukuingia. Kwa hiyo usikate tamaa unapokuwa kwenye mfungo. Hata kama yatatokea magumu, hata kama yatatokea mambo mengi, hebu endelea kuomba Mungu bila kukoma. Endelea kutafuta uso wa Bwana Yesu. Hata kama utapokea taarifa ya namna gani, hata kama utapokea nyaraka za namna gani, wewe endelea kuomba. Hilo somo nimelituma hapo. Omba bila kukata tamaa katika kila jambo. Mshukuru Mungu, kwa maana hiyo ni hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuru tu, upo ushindi. Shukuru tu, mwambie Yesu wewe unaweza. Mwambie katika mfungo usihitaji, najua hila za shetani zilivyo, najua makusudi ya shetani. Hapendi kuona hiki kitu, hapendi kuona nikifanya nikitafuta, nikikusanya nguvu za kiroho, hapendi kuona kwamba nikitafuta kukaa vizuri na Roho Mtakatifu. Mwisho wake wewe unaenda kushinda. Kwa hiyo njia ya kukua kiroho ndio kichwa chetu cha somo. Lazima udumu katika maombi. Hapa utaona umuhimu wa kuwa na mawasiliano mara kwa mara na Mungu. Unapokuwa kwenye maombi, unakuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo tafuta ili uweze kukua kiroho au kupata nguvu, tafuta kujenga tabia haswa ya kuingia kwenye maombi. Na kwenye maombi usiwe mnafiki, jitahidi kuwa mkweli. Simu isikufanye ukamkosea. Yaani kuna mahali ambapo kodi itaingia, uijue. Kama uko mbali kiasi ambacho nakielewa ni sehemu fulani, mweleze tu mtu huyo, niko sehemu fulani, kwa hiyo tupige wote mahesabu, kama kwa madakika haya yanaweza kufika nikakukuta, nikukute. Kama unaona hamna, nirudie hapa. Lakini usimwambie niko karibu, kumbe hata huko karibu. Ni kodi mojawapo umeiruhusu ya shetani kuingia. Shetani sasa hivi anatumia technique Ya kuweza kuingiza kodi zake kwa watakatifu kwa njia ya teknolojia. Sasa kwa mfano kama sasa hivi anakuja na kitu kwamba nataka nikupe utajiri, lakini hutatoa kafara ya binadamu, bali utatoa kafara ya mnyama. Si kweli, si kweli. Ile ni njia ya utapeli. Si kweli, ni njia ya utapeli. Utakapofanya hilo tendo, lazima ndani ya mwezi au baada ya miezi mitatu kutatokea msiba kwenu ama kwenye nyumba yako, na huwezi ukaelewa kama ni kile ulichokifanya unafikiri ulitoa kafara ya mbuzi au kondoo. Hapana, ile ni tekniki. Huwa kuna kikao cha kusoma dunia inavyokwenda, na unaposoma ile dunia inavyokwenda inabidi utumie hivyo hivyo. Sasa hivi amekuja na tekniki, mfano tunataka title ni kupata nguvu za kiroho. Lazima uwe, ili upate nguvu za kiroho lazima uwe kwenye maombi. Utakapokuwa kwenye maombi utatengeneza mahusiano yako ya mara kwa mara na Mungu, na kazi ya Mungu au Roho Mtakatifu ama Bwana Yesu Kristo ni kukupa macho ya rohoni, ni kukupa macho ya rohoni, ni kukujulisha hasa yaliyopo mbele na jinsi yatakavyofanyika ili upate tahadhari. Analinusuru kanisa na kulipa taarifa ya kile kitakachotokea baadaye. Sasa leo watu wakitaka kuwa na watu wengi kwenye mkutano, shetani ameingia kwenye system, anawaambia tumieni wasanii wa Injili. Wale wasanii amewakamata kwa njia nyingine. Amewakamata kwa namna gani? Ili uwe msanii mkubwa, ili uwe mwimbaji mkubwa, mtu bendi mkubwa, lazima ukubali ufanye jambo fulani. Kwa hiyo anakuwa na mvuto. Ili uhubiri Injili sasa lazima utumie hawa watu, ndio watu waje. Kwa kukusanyika kule, yeye tayari anawapata kwa njia ile, kwa sababu kupitia yule mtu aliyemtuma ajenti wake, kuna jambo mtalifanya ili kuleta mahusiano yake na nyinyi. Mtamsindikiza kwa sadaka, kuna jambo mtalifanya na yeye, yale matoleo ana mahali ambapo anayaungamanisha. Tayari nakuta amekamata watu wa Kristo pasipo kujua. Kwa hiyo ili uweze kupata nguvu za kiroho lazima utengeneze mahusiano yako ya mara kwa mara na Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na umtambue huyu, na umtambue kwamba huyu sio mtu mzuri, huyu shetani ana kila namna. Lakini ili upate nguvu za kiroho ni lazima ujijenge kwenye neno la Mungu. Soma na kufikiri juu ya neno la Mungu ni njia muhimu ya kujenga imani yetu na kupata mwongozo wa kiroho katika Kristo. Dakika zangu zimeisha, nimetumia nusu saa. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 17 inasemaje mahali pale? Na hapo ndipo tutaishia, somo liko mahali hapo.
Waefeso mstari wa 6,
Sura ya 6 mstari wa 17.
sura ya 6 mstari wa 17. Biblia inasema, tena ipokeheni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Amen.
Tunahitaji kudumu kwenye neno la Mungu, ndipo tutaweza kupata njia ya kupata nguvu za kiroho na kupata shauku na nguvu ya kuweza kuwa kwenye maombi. Kuna wakati unakuwa kwenye maombi kama hauna nguvu ya kiroho, kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, utaomba maombi yatakuishia, utabaki utamute. Kwa sababu unapokuwa katika uongozi wa Roho Mtakatifu, unapokuwa umejikita kwenye neno, unapokuwa umejikita katika kutafuta nguvu ya kiroho, ile nguvu ya kiroho ni mtaji wakati wa maombi, ni mtaji ama ni silaha wakati wa vita, ni chombo kizuri, ni nyenzo nzuri ya kutumia. Ile nguvu ya kiroho inakupa uwezo wa kupuruza.
Move, yani kumudu eneo lolote ambalo hata kama ni gumu, lina changamoto ya kiasi gani, hata kama unapitia madhaifu ya namna gani, mapito ya namna gani, majaribu ya namna gani, unapokuwa na ile nguvu ya kiroho alafu ikiwa imejazwa na neno, basi kuna chapeo ya wokovu. Chapeo tutaijadili siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Hii yote imetokana na maombi tuliyo nayo. Tunapodumu kwenye maombi, maombi yanatupa na namna hata ya uwasilishaji wa ujumbe wa Kristo kwa anavyotaka kusaidia kanisa lake, kwa anavyotaka kusaidia kundi lake. Kwa unaweza hata ukanishangaa mahali hapa tulipo kwamba imekuwaje leo pasa yuko hivyo. Hapana, ni kwa sababu tuko kwenye maombi. Kwa hiyo hatuko peke yetu, tunaye Roho Mtakatifu, tunazo nguvu. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Amina.
Karibu kiongozi wa ibada, tusinyonye muda wa maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Basi Baba, barikiwa kwa maneno mazuri ambayo umetupatishia kwa usiku wa leo, na Mungu akubariki.